الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد سيد المرسلين القائل من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، tumekomea katika mlango faslun fi ahkami salati al-istisqai. Huu ni mlango katika hukmu, katika ahkam za sala ya istisqa, sala ya kutaka kunyeshezewa mvua. Tumetangulia kusema kutangulia shuruti zake mwanzo, na kabla ya hapo atafunga siku tatu, ataamrisha imamu kufanya tauba. Fayamuruhum al-imamu wa nahwuhu, na mfano wake imamu ataamrisha huyo imamu waliomchagua watu, ama mfano wake imamu, naibu wake, ama kadhi. Bitaubati, ataamrisha kufanya tauba. Walzamuhum imtithala amrihi, na kile atakachokiamrisha imamu kwa kuamrisha kaumu, watu wake wafunge siku tatu, walete tauba, itakuwa ni wajibu kile walichoamrishwa. Kisha musanifu ndo anasema hapa, wataubatu minadhambi wajibatun, na tauba kurudi nyuma, kutubu kutokana na madhambi ni wajib. Sawaun, sawasawa ameamrisha imamu ama hakuamrisha. Ile yenyewe tu jambo la kufanya tauba kwa binadamu amemkosea Mola wake, kufanya tauba ni wajibu kwake. Na hapa musanifu anasema wataubatu minadhambi, na tauba kutokana na dhambi wajibatun, ni jambo la wajibu. Amara al-imamu biha au la, ameamrisha imamu ama hakuamrisha, ili jambo la tauba ni wajibu kwa kila binadamu. Kisha akaendelea, wasadaqatu walkhuruji min almadhalim lilibadi wa musalahati ala'dai, na kusulihika au kusulihika maadui, wa siyamu thalathati ayami, na kufunga siku tatu, kabla miadi alkhuruji, kabla miadi siku ya maagano ya ule imamu, siku ambayo anatoka. Fayakunu bihi arba'atun
Hiyo usulha nini? Ada ile
wa musalahati al-a'dai, na kusulihika maadui,
na kusuluhishana,
wa musalahati al-a'dai, na kusulihishana maadui,
yaani kupatana.
na kupatana maadui, watu wamegombana wapatane. Wa siyami thalathati ayami, na kufunga siku tatu, kabla miadi al-khuruji, kabla miadi ya kutoka, siku ya maagano na yule imamu. Yani watafunga siku tatu, tulishatangulia kusema darasa lililopita. Kisha siku ya maagano ni siku ya nne. Kabla ya siku ile walioagana, siku tatu nyuma watafunga. Yani watapanga, tumeagana mfano Jumamosi, kwa hiyo tunahesabu siku tatu nyuma, itakuwa lini? Jumatano, Alhamisi watafunga Jumatano, watafunga Alhamisi, watafunga na Ijumaa, siku tatu hizo. Wao wameagana kutoka Jumamosi, kwa hiyo itakuwa kutoka Jumamosi ni siku ya nne. Na pia vile vile husuniwa kufunga ndani yake hiyo siku ya nne, siku ya maagano pia husuniwa kufunga ndani, lakini sio wajibu. Ile siku tatu alizoamrisha imamu itakuwa ni wajibu kwa watu kufunga. Ama ile siku ya nne husuniwa kufunga ndani yake, lakini sio wajibu. Thumma yakhruju bihim, kisha anatoka na wao, fil yaumi rabi'i, katika hiyo siku ya nne, siku ya maagano na imamu wao, siyaman, hali ya kuwa ni wenye kufunga. Na hii saumu ya siku ya nne tushasema sio wajibu, ni sunna. Ghaira mutatayibina, hali ya kuwa sio wenye kujipaka manukato, yani mafuta hizi miski, perfume. Wala mutazayinina, wala sio ni wenye kujipamba. Bali yakhrujuna, bali wanatoka, fi thiyabi bizlatin, katika nguo za kawaida, ni nguo za kazi. Mtu nguo anavaa kazini ama nyumbani kwake, ile mtu anashindia nazo ndo nguo anavaa, asivae nguo mpya akajipamba kama sala ya Eid. Hii kinyume na sala ya Eid. Bimuwahadatin maksuratin, yanaelezea hii bizlatin. Wahiya, nayo hiyo thiyabi bizlatin, ma yulbasu, ambayo huvaliwa, min thiyabi almihnati, katika nguo za kazi, wakati alamali, wakati wa kazi. Anatafsiri hiyo fi thiyabi bizlatin, katika nguo hiyo. Bizlatin maana yake ndio hiyo anahitaji. Wahiya, nayo ma yulbasu, ambayo huvaliwa, min thiyabi almihnati, katika nguo za kazi, wakati alamali, wakati wa kazi.
Wastikanatin ay khushu'in, na vile vile watu watoke hali ya kuwa ni wenye khushu'.
Idhila tunazosema pia nguo kukuu.
Naam, bizlatin tafsiri yake za nguo kukuu, nguo chakavu. No. Wastikanatin ay khushu'in, na wakitoka siku ya nne hali ya kuwa ni wenye kuwa na khushu'. Watadharru'in ay khudhu'in wa tadhallulin, hali ya kuwa ni wenye kunyenyekea na kujidhalilisha kwa Mola wao ili wapate kunyeshezewa mvua. Wayakhrujuna ma'ahum as-sibyana, na wanatoka pamoja na wao watoto, washuyukha, na washuyukha watu wenye miaka mingi, walajaiza, na wakongwe wazee, walbahaima, na vile vile watatoka na wanyama. Wayusalli bihim alimamu, na atasali pamoja na wao imamu, au naibuhu, au naibu yake huyo imamu, rak'ataini, raka mbili, ka salati al-Eid, kama sala ya Eid, fi kaifiyatihima, katika namna yake ile sala Eid inavyosaliwa, takbira 7 raka ya kwanza, takbira 5 raka ya pili, isiyokuwa takbiratul ihram, takbira 7 isiyokuwa takbiratul ihram, na raka ya pili takbira 5 isiyokuwa takbiratul ihram. Min aliftitahi, na vile vile dua iftitah, wajjahtu wajhiya, wa ta'awudhi, na vile vile kupiga a'udhu billahi, wa takbiri 7, na kupiga takbira 7 fi rak'ati alula, katika raka ya kwanza, wa khamsan, na takbira 5 fi rak'ati thaniyati, katika raka ya pili. Vile vile katika sura zinazosuniwa kusomwa katika salati al-Eid zitasuniwa kusomwa katika swala ya kutafuta kuomba mvua, salatu al-istisqa, kama suratu Qaf raka ya kwanza, wa surati Iqtarabat as-saa raka ya pili, ama Sabbihisma raka ya kwanza na Hal ata raka ya pili, kama zile sura zinazosuniwa katika salati al-Eid. Tupo. Thumma yakhutubu, hapo ndo tulikomea. Thumma yakhutubu, kisha anakhutubu al-khatibu nadban, hali yakuwa ni yenye kusuniwa. Hii khutba ni sunna. Thumma yakhutubu nadban, kisha anakhutubu hali yakuwa ni yenye kusuniwa, khutbataini, khutba mbili, ka khutbatay al-Eid, ka khutbatay al-Eidaini, vile vile atakhutubu kama khutba ya Idi mbili, fil arkani, katika nguzo, wa ghairiha, na vile vile na mingineo. Na hapa katika Baijuri anasema wa qawluhu, na kauli yake musannif, ka khutbatay al-eidaini, kama khutba ya Idi mbili, fil arkani, katika nguzo, wa ghairiha, mingineo sio kwa nguzo, ai isipokuwa, illa fi jawazi takdimuha huna, takdimuhuma huna ala salatin bikhilafi khutbatay al-eid. Maiona ibara anasema qawluhu khutbataini fala yakfi khutbatan wahidatan, wala haitoshi khutba moja, kama fil Eid, kama vile katika Eid. Na kuna kauli wanasema inafaa khutba moja. Anasema wa qawluhu ka khutbatay al-Eid, na kauli yake musannif kama khutba ya Eid, kama khutba ya Eid mbili, ka khutbatay al-Eidaini, kama khutba ya Eid mbili, fil arkani, katika nguzo, wa ghairiha, na mingineo sio kwa nguzo. Anasema ai isipokuwa, illa fi jawazi taqdimuhuma huna ala salati bikhilafi khutbatay al-Eid. Yani hii khutba ya salati al-istisqa unaweza ukaitanguliza kabla ya swala. Eid tunaswali kwanza kisha ndio khutba. Tupo Eid tunaswali kisha ndio khutba. Sasa hii istisqa unaweza kama Eid vile unaswali raka mbili kisha ndio khutba, ama tukatoa khutba kwanza kisha tukaswali. Ndio khilafu yake hapo, tofauti yake. Na vile vile katika khutba ubadilishwa. Katika Eid unasoma takbira 9 katika khutba ya kwanza, katika khutba ya pili takbira 7, lakini hapa unaleta istighfar. Katika khutba ya kwanza istighfar 9, katika khutba ya pili istighfar 7. No. Katika khutba. Thumma yakhutubu nadban, kisha na khutuba hali yakuwa nenye kusuniwa hiyo khutba. Ka khutbataini, khutba mbili, ka khutbati al-Eid, kama khutba ya Eid, fil arkani, Abi Shujaa Fathul Qarib sharha, fil arkani, katika nguzo, wa ghairiha, mingine sio kwa nguzo. Lakini yastaghfirullah, anamtaka msamaha Mwenyezi Mungu mtukufu, yastaghfirullah ta'ala, anamuomba msamaha Mwenyezi Mungu mtukufu, badala takbiri, badala ya takbiri. Umesema Eid khutba mbili, khutba ya kwanza anapiga takbira 9, khutba ya pili atakbira takbira 7.
Kwa hiyo katika salati al-istisqa khutba ya kwanza atapiga istighfari 9, khutba ya pili atapiga istighfari 7. Anasema badala takbiri, badala ya takbira, lakini astaghfirullah ta'ala, lakini anamtaka msamaha Mwenyezi Mungu mtukufu, fil khutbataini, katika hizo khutba mbili ya salati al-istisqa, sala kutakunyeshezewa, badala takbiri, badali ya takbira. Awalahuma, mwanzo wake, fi khutbati al-eidaini, katika khutba mbili. Fayaftatihu al-khutbata al-ula, basi atafungua katika khutba ya kwanza bil istighfari 9, kwa istighfari 9. Wal khutbata athaniyata 7, na khutba ya pili vile vile atafungua takbira 7. Wa sighatu al-istighfari, na msanifu anaeleza sigha hiyo istighfari, tamshi lake hiyo istighfari: astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Astaghfirullah, anamtaka msamaha Mwenyezi Mungu, alazim, aliyokuwa mkubwa, alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye, la ilaha, pana mola sokuwa yeye, la ilaha, pana mola, illa Allah, illa huwa, isipokuwa yeye, alhayyul qayyum, alhayyu alqayyum, alqayyum, mwenye kusimama kwa dhati mwenye kusimama kwa dhati, yani anasimama mambo yake mwenyewe, hamuhitaji mtu mwingine yoyote. Alhayyu alqayyum, aliyo hai, alqayyum, mwenye kusimama kwa dhati, anasimama mwenyewe kwa dhati, anajua mwenyewe Mwenyezi Mungu alipo. Sawa. Wa atubu ilayhi, na anarejea kwake yeye, na anarejea kwake yeye. Hiyo ndio sigha ya istighfar. Kwa hiyo akianza khutba ya kwanza ataleta hizi 9, khutba ya pili 7, ataleta astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum atubu ilayhi, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum atubu ilayhi. Naam. Watakunu alkhutbatani, na zitakuwa hizi khutba mbili, ba'dahuma na zitakuwa hizi khutba mbili ba'dahuma, ay arrak'ataini, baada ya raka mbili. Wayuhawilu alkhatibu, na vile vile atabadilisha alkhatibu, huo mwenye kuhutubu, ridaahu, kishali chake. Khatibu akiwa amevaa kishali atakibadilisha. Fayaj'alu yaminahu yasarahu, basi atakijalia kile kishali chake kuliani kwake akipeleke kushotoni kwake. Kishali amevaa amekiweka upande wa kulia, atakichukua kile kishali atakileta upande wa kushoto. Wa a'lahu asfalahu, na juu yake atakifanya kwa chini. Kishali amekiweka hivi, akikileta upande wa kushoto atakigeuza hivi. Umefahamiana?
Mfano hivi
Naam, kishali kama hivi kiko upande wa kulia atakichukua huku kiko juu, kama vishali vingine vina viatu vya mtume hivi. Ile kisema kia cha mtume ataweka chini. Tena atakitoa huku kileta huku, lakini atakigeuza. Umefahamiana tu hapo? Naam. Wa yuhawilu al-khatibu, basi na atabadilisha au atahawilisha al-khatibu, yule mwenye khutubu, ridaahu, kishali chake. Fayaj'alu yaminahu yasarahu, basi kile kishali chake kiko upande wa kulia atakichukua atakijalia ni upande wa kushoto, atakileta katika upande wa kushoto. Wa a'lahu, na juu yake Allahu alayhi wa sallam, na ataomba kwa dua au na ataomba kwa dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehema Mwenyezi Mungu juu yake na zake na amani. Allahumma ij'alha suqya rahmatin, Allahumma ij'alha, ewe Mola ijalie hiyo mvua, suqya rahmatin, ay isqina suqyan yatarattabu alaiha arrahma, tushushie sisi mvua yenye rahma. Wala suqya adhabin, wala tushushie sisi mvua ya adhabu. Allahumma ij'alha suqya rahmati, ya Mwenyezi Mungu tujalie, ijalie hiyo mvua ni mnyeshezeo wa rahma. Wala taj'alha suqya adhabin, wala usijalie ni mnyeshezeo wa adhabu. Wala mahqin, wala usijalie ni mvua. Hapa mahqin katika sharh anasema qawluhu wala mahqin ay ihlakin wa idhhabi barkatin. Katika Baijuri anasema wala mahqin, qawluhu wala mahqin ay ihlakin, ay yenye kuangamiza, wa idhhabi barkatin, na kuondoka baraka.
kuondosha.
Au wa idhhabi barakatin, na kuondosha baraka hiyo mvua. Kwa hiyo zipo mvua za kheri na zipo mvua za adhabu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ajalie mvua anasema wayad'u biduai Rasulillah sallallahu Allahumma ij'alha suqya rahmati, Mola ijalie mvua mnyeshezeo wa rahma, wala taj'alha suqya adhabin, wala usijalie mnyeshezeo wa adhabu, wala mahqin, wala usijalie hiyo mvua ni yenye kuhilikisha au yenye kuondosha baraka, wala bala'in, wala mvua yenye balaa. Hapa katika sharh anasema ta'b wa mashaqqatin, mvua yenye tabu na matatizo. Wala hadmin, wala usijalie mvua ni yenye kubomoa. Wala hadmin, wala usijalie hiyo mvua ni yenye kubomoa. Wala gharaqin, wala usijalie hiyo mvua ni yenye kugharikisha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ajalie hiyo mvua ni ya rahma. Allahumma ala dhirabi, dua inaendelea. Allahumma ala dhirabi, ewe Mola ijalie, ij'al al-matara nazilan ala dhirabi, ijalie hiyo mvua ni yenye kushuka juu ya milima midogo. Huku mbele kaandika katika Baijuri, ai tilalun saghiratin, milima midogo. Hiyo ala dhirabi. Allahumma ala dhirabi, ewe Mola ijalie hiyo mvua juu ya milima midogo. Wal akami, na ijalie hiyo mvua juu ya milima mikubwa. Katika Baijuri anasema wal akami wa hiya tillu, nao ni mlima almurtafi, yenye kuinuka, kinyume cha dhirab. Hii kubwa kidogo, aldhirab milima midogo, lakini alakam milima mikubwa. Almurtafi'u alladhi la yablughu an yakuna jabalan, mikubwa lakini hayakufikiria kuwa ni jabali. Katika Baijuri anasema alakam wa hiya atillu almurtafi', nayo ni mlima wenye kuinuka, wenye kuangatika. Alladhi, mlima ambao la yablughu, haukufikilia an yakuna jabalan, kuwa jabali. Ile mlima mkubwa lakini haukufikiria kuwa jabali. Allahumma ala dhirabi, ewe Mola juu ya milima midogo. Wal akami, na milima mikubwa. Wa manabiti shajari, na maoteo ya miti au mashina ya miti, mashina ya miti. Wa butuni al-audiyati, na matumbo ya mabonde. Al-audia mabonde. Wa butuni al-audiyati, na ujalie hiyo mvua ni yenye kushuka katika matumbo ya mabonde. Allahumma hawalaina, ewe Mola ijalie hiyo mvua pembezoni kwetu sisi. Wala alaina, wala usijalie hiyo mvua juu yetu sisi. Allahumma skina, ewe Mola tunyeshezee sisi. Ghaithan mughithan, mvua yenye kuokoa. Allahumma, ewe Mola, iskina, tunyeshezee sisi. Ghaithan mughithan, mvua yenye kuokoa. Allahumma skina ghaithan mughithan hanian, ay sahlan tayyiban. Hanian, mvua iliyokuwa sahali, tayyiban, iliyokuwa nzuri. Marian, marian yenye kuhimidiwa, mvua ya rahma, mvua yenye kuhimidiwa. Marian, marian kwa aini ya kwanza, marian kwa hamza ya pili, marian ai yenye kutoa nyasi na mimea. Zote zimeandikwa katika sharh ya Baijuri maana yake. Nyingine zina maana mbili, nyingine maana moja, nyingine zaidi ya mbili. Kwa hiyo Allahumma skina ghaithan mughithan, ewe Mola tunyeshezee sisi mvua yenye kuokoa. Hanian, ai katika Baijuri anasema ai sahlan tayyiban, mvua sahali nyepesi, tayyiban iliyokuwa nzuri. Marian, mvua yenye kuhimidiwa. Marian, yenye kutoa nyasi na mimea. Sahan, mvua yenye kushuka kwa nguvu, mvua yenye kushuka kwa nguvu ili ipate kuingia katika ardhi. Mvua ishuke sio kwa nguvu ile, kwa nguvu ya adhabu, yani ishuke kwa nguvu lakini ipate kuingia katika ardhi, ndio sahan. Aman, yenye kuenea, hiyo mvua iwe ni yenye kuenea katika ardhi. Ghadaqan, mvua tamu, matone makubwa. Hiyo ghadaqan ina tafsiri nyingi, wengine wanasema tamu, wengine wanasema matone makubwa. Amman, yenye kuenea. Ghadaqan Mvua tamu au yenye matone makubwa. Tabaqan ay yenye kufunika ardhi, yani ardhi yote imepata ile mvua, yenye kufunika ardhi. Tabaqan yenye kufunika ardhi, yani kama imeivaa ile ardhi, yani mvua, ardhi imevaliwa na mvua, yani maana ile ardhi yote imeenea maji ya mvua. Mujallilan ay yenye kuivaa au yenye kuivalisha ardhi. Mujallilan yani tabaqan, mvua yote imepata maji. Mujallilan yenye
Mzoesha.
ardhi yote, sio mvua yote imepata maji, ardhi yote imepata maji ya mvua. Na mujallilan anasema yenye kuivalisha ardhi.
Kama
Naam, yani yote maji imeingia katika ardhi, imeenea katika ardhi. Mujallilan daiman, yenye kudumu, ila yaumiddin, mpaka siku ya malipo. Allahumma, ewe Mola, iskina alghaitha, tunyeshezee sisi mvua, wala taj'alna min alqanitin, wala usijalie sisi ni wenye kukata tamaa. Allahumma, ewe Mola, inna bilibadi, hakika kwa waja wako, walbiladi, inna bilibadi, hakika kwa waja, walbiladi, na vile vile kwa miji, min aljuhdi au min aljahdi, huko katika min aljahdi, min aljahdi au min aljuhdi, min aljuhdi anasema tabu au uzito. Anasema Allahumma inna bilibadi, ewe Mola, hakika kwa waja wako, walbiladi, na miji, min aljuhdi, kutokana na tabu au uzito, waljui, na kutokana na njaa, wadhanki, na kutokana na dhiki, ma la nashku illa ilaik, dhiki ambazo la nashku, hatushtakie ni dhiki kama hizo, illa ilaika, isipokuwa kwako wewe. Allahumma, ewe Mola, ambit lana zar'a, tukulizie, tumemeleshe sisi. Ambit lana zar'a,
Tuoteshe
tuoteshe sisi. Ambit lana zar'a, tuoteshe sisi makulima. Wa adirra lana dhar'a.
mimea azara. Wakulima hawezi kufahamu mimea.
Allahumma ambit lana zar'a, ewe Mola tuoteshe sisi mimea. Ndio makulima, mimea. Kenya nasema makulima. Azar'a mimea. Wa adirra lana, na tububujishie sisi maziwa. Dar ni maziwa. Wa adirra lana dhar'a, na tububujishie sisi maziwa. Hii adhar'a tafsiri yake chuchu zile, viwele. Tafsiri hapa viwele. Tafsiri ya Kenya wanasema nyato. Kwa hiyo wa adirra lana dhar'a, na utububujishie sisi maziwa, maziwa ya wanyama wale ng'ombe nini, utububujishie sisi maziwa. Adhar'a ndo zile chuchu zile, viwele au nyato. Wa anzil alaina, na utushishie kwetu sisi, min barakati samai, kutokana na baraka za mbinguni, au baraka samai mbinguni au mawingu. Wa ambit lana, na utuoteshee sisi, min barakati al-ardhi, kutokana na baraka za ardhi. Wakshif anna, na utuondolee sisi, min albalai, kutokana na mabalaa, ma la yakshifuhu ghairuka, mabalaa ambayo haondolewi isipokuwa na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma, ewe Mola, inna nastaghfiruka, hakika yetu sisi na kutaka msamaha wewe. Innaka kunta ghaffara, hakika yako wewe kunta uwe ghaffara ni mwenye ku msamehevu mno, ghaffara msamehevu mno. Fa arsili samaa alaina midrara, basi tumilizie sisi mvua, asamaa mawingu, alaina kwetu sisi, midrara zenye kudumu au zenye kuendelea. Wayaghtasilu fil wadi idha sala, na endelea msanifu anasema na ataoga fil wadi, katika mabonde, idha sala, wakinyeshezewa ile mvua ya mabonde yale, akishanyeshezewa mvua atafanya kama sail, mafuriko, sail mafuriko, idha sala, wakinyeshezewa.
Idha sala, maji yakiteremka katika hizo wadi.
Naam, yaghtasilu fil wadi, na atakoga katika mabonde, idha sala, maji yakiteremka katika hizo, katika hayo mabonde yani.
Bonde yale yakipata maji yanakuwa maji yanakaa, sio? Kwa hiyo idha sala, kunyeshezewa maji yakikaa katika mabonde wataogelea, wataoga ni katika mabonde. Wayaktasilu fil wadi, na wataoga katika mabonde. Idha sala, maji yakiingia katika mabonde kunyeshezewa. Wayusabbihu lirra'di, na vile vile wataita tasbih kwa ra'di zile. Ra'di inakuwa nini? Umwesa, umwesa barq, ile mwangaza.
Radi ndo ile shoti.
Ar-ra'd ni yale masauti yale, albarq ndio mwangaza ule mwesa, anasema hapo albarq baba ra'd.
Sadi nishasema hivyo, radi ndio hiyo sauti, radi ndio radi maarufu, watu wanajua radi. Barku ndio hiyo umeme.
Sawa, tupo hapa. Wayusabbihu lirra'di, na atasabihi, wataleta tasbihi lirra'di kwa radi. Radi ni yale sauti zile watu wa Tanga wasema maguruguru, ni yale masauti yale yanayotoka. Walbarqi, na umwesa, hapo umwesa maarufu ile mwangaza. Huku katika sharhi inatumia takrirat, tushaelezea namna zake hii sala istisqa kutakunyeshezewa ina namna tatu. Kuna namna ya chini kabisa, tumalizie na masaili yake kidogo huku katika nini Ibn Qasim shafika mwisho. Sasa tumalizie hapa na masaili yake kidogo tuyataje. Anasema kaifiyatul khutbati, namna ya khutba. Anasema yusannu, inasuniwa an yakhutuba akhutubu wa khatibu, an yakhutuba khutubu khutbataini baadaha, khutba mbili baada hizo raka mbili. Hapo msanifu anasema au wahidatan, au khutba moja. Huko katika Baijuri anasema haifai isipokuwa khutba mbili katika Baijuri. Wayajuzu kabla salati, na inajuzu kabla ya sala. Shatangulia kusema inajuzu hizo khutba kuwa kabla ya sala. Anasema ile akishafanya wayuhawilu ridaahu, imamu akishageuza kile kishali chake, ama na watu wote wale wakishageuza vishali vyao vile, anasema wanaviacha vile vishali vile vile hali yako vile kugeuzwa mpaka mwisho. Wakitaka kuvua zile nguo tena ndo watatoa. Wakishageuza vile wanakiacha vile vile. Anasema yatrukuhu muhawalan, na ataacha ile chenye kugeuzwa hata yanzia thiyabahu, mpaka atakapovua nguo yake. Anasema wayukrahu tarku tahwili, na ni makruhu kuacha kugeuza. Ile kuacha kugeuza ni makruhu, lakini ndo kila siku tunasema makruhu mtu apate dhambi, lakini akiacha yuthabu. Wafailul makruhi lam yu'adhabi bal in yakufa limtithali yuthabi, mwenye kufanya makruhu haadhibiwi, bali akiacha ile makruhu yuthabi, atapata thawabu kitu makruhu. Anasema masailun fil istisqa'i, masail katika sala istisqa. Yusannu alghuslu, inasuniwa kuoga li salati alistisqa'i, kwa sala istisqa'i, kama taqaddama fil aghsali almasnunati, kama iliyotangulia katika majosho ya sunna. Ama majosho yako mingi sana, zaidi ya 100. Majosho ya sunna yako mingi zaidi ya 100. Kwa hiyo miongoni mwa hao majosho ya sunna moja ni kuoga katika sala ya istisqa. Unaenda katika sala ya istisqa mtu unakoga. Nasema al-afdalu, bora hiyo sala ya istisqa, an takuna fi waqti al-Eid, iwe katika wakati wa Eid. Bora hiyo sala ya istisqa iwe katika wakati wa Eid. Wayajuzu fi al-laili, na vile vile inajuzu kusaliwa usiku, inafaa kusaliwa usiku. Wa wakati al-karahati, na wakati wa karaha, wakati zile ambazo ni makruhu kusali. Salata ma la sababun laha mna'a ba'da salati subhi hatta tatlua, baada sala asubuhi mpaka kuchomoza kwa jua. Wa inda fi'li al-asr, na kwenye kufanya sala la asiri, sio kuingia wakati wa alasiri. Unaposwali swala la asiri, kitendo cha swala la asiri unapokiswali ndio baada yake ya swala ile ya alasiri inakuwa ni makruhu. Wa inda fi'li al-asr hatta iqtarabat wa inda ma tatlu'u salata ma la sababun laha mna'a ba'da salati subhi hatta tatlu'a. Lakini swala yenye sababu unaweza kuswali hiyo katika hizo wakati zenye makruha.
Angalia kama maudhui marefu yakatisha kabla kuanza wiki ijayo.
Naam, ndio mwisho. Anasema yajuzu fi layl, na hii swala ya istisqa inajuzu kusaliwa usiku, wa wakati alkarahati, na nyakati za karaha. Ushapita swala wakati za karaha zimetajwa. Kwa hiyo swala hii unaweza kuswali wakati wa karaha kwa sababu ni swala yenye sababu yani.
Nasema na wakitonyeshezewa mvua watasali, watarudia mara ya pili, mara ya tatu hii swala ya istisqa. Na wakinyoshezewa kabla ya swala, insuku, wakinyoshezewa kabla salati, kabla ya swala, sallu, watasali shukran lillahi, hali ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, wa talaban lilmazidi, na kuomba mazidi, yani zaidi, kuzidishiwa ile mvua. Wallahu wa rasuluhu a'lam.